Kwingineko ni kwamba wanafunzi wa Ngiroriti katika eneo la Laikipia Kaskazini wanalazimika kufunzwa wakiwa katika madarasa ya chini ya mti. Shule inakabiliwa na changamoto nyingi na uongozi wa shule umetoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu kuweka fedha zaidi kwa ajili ya kuendeleza miundombinu katika shule za maeneo ya ufugaji ili kuboresha elimu na kusaidia kuchochea maendeleo sehemu hiyo.
Hii ni shule ya msingi ya Ngiroriti katika eneo la Indikiri, Laikipia Kaskazini. Wanafunzi wa chekechea hufanya masomo chini ya miti licha ya baridi ya asubuhi na jua kali la alasiri. James Setek amekuwa mwalimu kwa miaka 20 iliyopita.
H I.
Setek huwafundisha wanafunzi wote wa chekechea pamoja bila kujali kiwango chao cha elimu.
Kuna watoto 71. Kuna babies na tunashanganya babies na PP1. Wanasumbuana, wanalia, wanapikana, na kuna wale ambayo wameweza shika hata kuandika na kufanya kazi mingi.
Hata hivyo, shule haina walimu wa kutosha na wakati wa msimu wa mvua mwalimu hutatizika sana katika kufanikisha shughuli za darasa.
Tuko na mwalimu mmoja wa hawa watoto wa ADC, na hata yeye masomo yake haikufika mahali sahi masomo inaelekea. Juu hao watoto wakati wanaenda kwa ECD kuanza tena class 1, mwalimu wa class 1 anaanza kusema hao watoto hakuna kitu wanajua kabisa, na ni kwa sababu mwalimu yao hakufikisha masomo mahali masomo inaenda sahi.
Kwa sababu hii ardhi yetu ni hardship na watu wanaona kama ni msituni. Kwa hivyo mara mingi mtu analetwa hapa anaanza kutafuta tena transfer kwenda mahali ingine mzuri. Tunataka ni manyumba ya walimu at least iongezeke.
Licha ya kuwa shule hiyo ni ya umma, imekuwa haipati ufadhili kutoka kwa serikali. Shule hiyo imekuwa ikipata afueni kutokana na michango kutoka kwa raia wa Samaria wema wanaofanya kazi ya uhifadhi wa wanyamapori katika eneo hilo.
Hakuna wakati hata chakula ya serikali imeingia kwa hii shule. Hata ile ECD primary hakuna. Mtoto akikosa chakula nyumbani na anajua tena hakuna chakula shule, lazima huyu mtoto atabaki tu nyumbani.
Changamoto nyingine wanazokumbana nazo ni ukosefu wa maji, uzio wa uwanja wa shule na makao ya walimu.
Ile maji kidogo tuko naye ni ya laga, na tutasosonea sisi jamii ya nyumbani, wanyama wa pori na mifugo tena tunachukulia maji huko. Kwa hivyo mara mingi unasikia watu wanasema tu tumbo, homa, kwa hivyo kwa sababu ya maji chafu. Kwa hivyo kama hii shule ingeanza kupata borehole yake awekewe maji, ndio itakuwa imetusaidia sana kimaendeleo ndani ya shule.
Wazazi na walimu sasa wanaomba viongozi wa eneo hilo na Wizara ya Elimu kuingililia kati.